Askofu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati, Askofu Dr. Solomon Masangwa amezindua jengo lenye choo na jiko la kisasa vilivyojengwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Usharika wa Unga Limited kwa kushirikiana na shirika la Compassion International Tanzania. Akizungumza na Upendo TV mara baada ya kufungua rasmi maliwato na jiko hilo, Askofu Dr. Masangwa amewaasa Wakristo wa ushirika huo kulinda na kulitunza jengo hilo vizuri. Aidha, ametoa wito kwa sharika nyingine kushirikiana na shirika la Compassion International Tanzania ili kuendeleza huduma hiyo ya kuwahudumia watoto katika elimu.
Nimekuja kufungua rasmi maliwato na jiko ambalo limejengwa kwa ushirikiano wa Compassion International na ushirika wa Unga Limited. Ni maliwato ya kisasa, ni maliwato mazuri, ni jiko zuri la kisasa ambalo litahudumia watoto na watu wazima pia katika eneo la ushirika huu wa Unga Limited. Ninaomba sharika zingine zikubali kutoa huduma hii, kuingia ushirika wenza na CIT ili watoto wetu waweze kuhudumiwa, wale ambao wanatoka katika mazingira magumu, taifa letu liweze kupata nguvu kazi iliyo bora na kanisa letu pia kwa utukufu wa Mungu mwenyewe. Ninawashukuru sana CIT kwa ushirika huu na niwaombe pia waendelee maeneo mengine ambayo kuna watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu ili waweze kupata huduma hii ya kumhudumia mtoto katika elimu ambayo ni ufunguo wa maisha.
Kwa upande wake, mchungaji kiongozi wa KKKT Usharika wa Unga Limited, Mchungaji Marco Maricha, akisoma risala katika ufunguzi huo, amezitaja gharama zilizotumika katika ujenzi wa jengo hilo, huku meneja wa usharika wenza kanda ya Mount Kilimanjaro, Cuthbert Mono, akimwakilisha mkurugenzi wa nchi wa shirika la Compassion International Tanzania, amesema shirika hilo lipo bega kwa bega na makanisa ya Kiinjili katika kuwahudumia vijana na watoto wanaoishi katika mazingira magumu.
Jengo hili limejengwa kwa miezi 9 na kukamilika mwezi Oktoba mwaka 2021 likiwa limegharimu jumla ya shilingi milioni 54,100,000, ambazo kati ya hizo shilingi milioni 20,900,000 zimetoka Compassion International Tanzania kupitia andiko mradi. Jengo hili litaondoa adha ya msongamano waliokuwa wanapata watoto na vijana wetu walioko kwenye ufadhili wa Kristo wakati wa ibada siku za Jumapili pamoja na watumishi wa kanisa katikati ya juma.
Hili ni moja ya makanisa ambayo tunashirikiana nao katika kuwahudumia watoto na vijana wahitaji katika taifa letu. Na pamoja na kuwahudumia vijana na watoto, tuliona vyema tushirikiane na kanisa katika ujenzi wa choo cha kisasa pamoja na jiko la kisasa ambavyo vyote vitatumika katika kuwahudumia vijana na watoto, lakini vile vile kuhudumia washarika wa kanisa hili.
Nao vijana wanaohudumiwa na shirika hilo wanaeleza furaha yao baada ya kupata jengo hilo, huku mratibu wa kituo cha TZ 212 akiahidi kutunza jengo hilo.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu na walimu na kanisa kwa ujumla kutuwezesha sisi watoto kututhamini kwa kiasi kikubwa, maana changamoto kubwa tulikopo nayo hapa kabla ilikuwa ni choo pamoja na jiko.
Kabla chuo hichi kuzinduliwa, palikuwepo na usumbufu kwa watoto. Watoto walikuwa wanalalamika kwamba wanapata magonjwa ya UTI. Vile vile sisi tunaahidi kwamba tutashirikiana na uongozi wa kanisa pamoja na uongozi wa Compassion kwa ajili ya kutunza mradi huu wa jiko pamoja na choo.
Katika vitu ambavyo tunavijali sana sisi kama kanisa kwa upande wa huduma ya mtoto ni afya za watoto, na tumeona kwamba afya za watoto zinakuwa hatarini kama hawana mahali sahihi pa kujisaidia, na kwa kweli pia imetusaidia, maana katika kuendesha programu zetu za watoto hasa siku za Jumamosi ambazo ndio tunakutana nao, tulikuwa tunapata changamoto kwa sababu wakati mwingine watoto walikuwa wanatumia muda mrefu kwenda toilet kwa ajili ya huduma za maliwatoni. Lakini kwa sasa tunaamini kabisa kwamba programu zetu zitaenda vizuri kwa sababu jengo hili litatusaidia watoto wakienda maliwatoni wanatumia muda mfupi wanarudi.
Katika ufunguzi huo, Askofu Dr. Solomon Masangwa Amepata fursa ya kupanda mti wa matunda ili kutunza mazingira ya eneo hilo.